Karibu katika tamthilia yetu pendwa kabisa, mwendelezo wa tamthilia ambayo tunaisubiria kwa hamu kabisa, lakini baada ya kumaliza tu kushuti, basi tumesema tuwaletee wasikilizaji wetu wa dontatv pamoja na Swahili Beat. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Utakuwa umeweza kutisha kwa kiasi kikubwa sana na umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ilikuwa ni namba 1 katika channel ambazo zinaongoza kuwa na idadi kubwa ya watu wengi wanaofuatiliwa. Lakini tukiendelea bado na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Hapa tunaanza sasa tamthilia yetu pendwa kabisa. Hapa tunamwona Kevin ameenda katika ofisi ya babake Tina, yani ofisi yao ya zamani. Baada ya kufika sasa ofisini, tunamuona sasa hapa Kevin anamkata jicho huyu mzee ambaye anafahamika kwa jina la babake Tina. Yaani anamkata jicho ile mbaya, anamwangalia Kevin kwa dharau. Sasa babake Tina ikabidi aamke sasa, mzee Kamba wewe ikabidi aamke, aanze kusema we kijana, umekuja kufuata nini? Umekuja kunifanyia vurugu eh? Kevin akasema yani wewe baba, sikujua kama una roho mbaya kiasi hicho. Yaani kama ulikuwa unahitaji mali ni bora tu ungeniambia ningekupa tu, lakini sio kwa kuitesa familia yetu jinsi ulivyoitesa kiasi hicho. Babake Tina alicheka sana akasema, yani mtoto kubwa ulikuwa unijui, nitakufanya kitu kibaya nitakuitia polisi. Hapa tunamwona mwanadada sasa anaingia, huyu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina, yani alikuwa mke wa Kevin kipindi hicho. Sasa baada sasa Tina kuingia, Tina akaanza kumwambia baba, huyu amfuata nini? Mbona amepauka sana? Yani anamwambia Kevin maneno kama hayo magumu kabisa. Anamwambia mbona amepauka sana? Amekuja kufuata nini hapa ofisini kwetu? Anamcheka kwa dharau Kevin. Anasema mbona anaonekana amepauka au amekuja kuomba kazi? Yaani jamaa hajaja eti kuomba kazi, amekuja kuachana, lakini mtu mzima huyu mwanadada ambaye anaitwa Tina anaanza kumsarifu kusema kwamba Kevin amekuja kuomba kazi. Kevin ikabidi aanze kulia kwa uchungu, yani akaanza kulia. Babake Tina ikabidi aseme, yani wewe kijana umekuja kwa ujasiri mkubwa, kumwona tu mwanamke umeanza kulia. Wakacheka sana. Kevin ikabidi aondoke kwa hasira. Baada ya kuondoka sasa, tunamwona mwanadada ambaye anaitwa Tina anamwambia baba, nimekuja kwa sababu niliondoka vile kwa hasira kuonekana, basi wewe unanipa majukumu mazito ya kuwa mimi mkurugenzi mkuu katika kampuni. Basi nimekuja sasa, naomba nikubali yale maombi ambayo wewe ulitaka mimi niwe. Babake Tina akachukia sana, akasema wewe si uliondoka kwa dharau, nimemtafuta mtu mwingine nimemweka kwenye hii nafasi ambayo wewe uliikataa. Kwa hiyo ondoka sasa hapa. Ikabidi amfukuze mtoto wake. Lakini huku Kevin amerudi nyumbani, mamake Kevin amekuwa mkali. Anasema mtoto wangu, kwa nini hujalala nyumbani? Na ulikopo wapi? Mbona unapenda sisi tuishi kwa mateso? Kila saa tukuzungumze wewe. Kevin akasema mama, nimechoka, naomba mnisamehe sana, naomba nipumzike. Basi ikabidi Kevin amwache apumzike. Kumbe alichokutana nacho ofisini kule kwa Batina ni moja kati ya dharau ambayo hawezi hata kuongea kwa mamake. Lakini huku tunamuona mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina amefika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akakutana na Dennis. Dennis anamwambia vipi kuhusiana na babako mzazi? Ameniambia kila kitu. Mwanadada hapa ambaye anafahamika kwa jina la Tina akaanza kusema baba ni dikteta sana, analazimisha nifanye kazi. Mwisho wa siku nimekubali, afu kumbe amemweka mtu mwingine. Ikabidi sasa Dennis amwambie babako alikuwa anakutania kila kitu, ameniambia baada ya wewe kuondoka. Kwa hiyo wewe bado ni kiongozi tu, utaendelea kubaki kiongozi. Mwanadada alifurahi sana kusikia haya maneno kutoka kwa mume wake mpya ambaye anaitwa Dennis. Lakini huku mzee mzima baba Kevin, mzee Marwa anasema kwamba Kevin, kwa nini uliondoka ulienda katika ofisi ya babake Tina, yani mzee Kamba? Kevin anaanza kushangaa, nani taarifa hizi amekwambia? Kevin anashangaa taarifa hizi zimetokaneje mpaka baba ameamua kusema hivi. Hatujui mpaka sasa babake Kevin ampata taarifa wapi. Lakini huku tunaonyeshwa katika familia moja hivi. Hii familia, huyu jamaa ambaye amelala hapa kwenye kochi dogo ni msumbufu kinyama, yani ni mwizi kinoma. Yaani dogo, yani akikaa tu basi simu haipo, akikaa tu basi flat screen hamna. Kwa sasa mamake anamlalamikia, anamwambia kwa nini unaendelea na tabia chafu kama hii hapa? Unataka kuniingiza hasara. Mbona TV ya hapa nyumbani haipo? Analalamikia sasa. Lakini katika malalamishi hayo ambayo wanaendelea kulalamika, tunamwona mwanadada ambaye anaitwa Ravnes yupo katika genge ananunua baadhi ya mahitaji. Lakini kabla ya kununua baadhi ya mahitaji, tunaona sasa mwanadada Ravnes katika kugeuka anamuona mwanadada ambaye anaitwa Tina yupo katika mwendo, yani anatembea haraka haraka kama kuna sehemu anaenda. Basi ikabidi mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Ravnes aweze kumfuatilia kwa siri kubwa wapi anakoenda. Lakini huku mara ghafla yule mama baada ya kulalamika kuhusiana na tabia ya kijana wake, polisi nao wanakuja wanamweka arrested, yani wanamweka chini ya ulinzi.
Huyu dogo ambaye hata sasa sisi hatumfahamu jina lake ni nani. Tutakwenda kumfahamu huyu dogo huku mbele, jina lake ni nani na kwa nini ameingia katika tabia hii hapa ya uwizi mkubwa sana. Na tunabaki na maswali mengi kuhusiana na mwanadada ambaye anaitwa Tina pamoja na Ravnes. Ravnes anamfuatilia Tina. Je, Tina anakwenda wapi? Ndio swali ambayo tumebaki nalo katika tamthilia pendwa kabisa ambayo inaitwa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Na vipi kuhusiana na huyu dogo ambaye amekamatwa? Dogo ni nani? Mbona hatujamuona toka tamthilia inaanza? Na leo tunaonyeshwa katika tamthilia hii hapa. Nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Langu jina ni OTKI, Otiki Classic TZ Presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.